Mbali na Nyumbani, sura ya 34. Cairo, ngome ya wapigania uhuru. Wakati huo Cairo ilikuwa ni chungu cha siasa ya Afrika. Chungu hicho kilikuwa kimeinjikwa jikoni. Siasa ilikuwa ikitokota sawasawa. Wananchi wa Afrika walikuwa wakidai uhuru. Vyama vya wapigania uhuru wa Afrika kutoka nchi mbalimbali vilijikusanya pamoja ndani ya nyumba nambari 15, barabara ya Hemed Ishmet, mtaa wa Zamalek. Ndani ya nyumba hiyo kila chama cha kupigania uhuru kilikuwa na ofisi yake, na cha Zanzibar hivyo hivyo. Zamalek ni kisiwa kilichozungukwa na mto Nile. Ni eneo waliloishi mabwenyenye na watu waliokuwa na ulua wa utukufu. Serikali ya Misri iliziweka ofisi za wapigania uhuru wa Afrika katika eneo hilo kwa makusudi ili kuwapa wapigania uhuru hao heshima waliostahili. Katika ofisi ya chama cha wapigania uhuru wa Zanzibar ndimo mambo yetu yalimokuwa yakishughulikiwa. Mambo yenyewe yalikuwa ni ya kutafutiwa masomo. Nchi yoyote ile ilitubidi tuende hapo kila siku ili kuuliza mambo yetu hayo. Kazi ya kuitafuta nyumba nambari 15 barabara ya Ahmed Ismail kwa siku yetu ya kwanza haikuwa ndogo. Hatukuwa na mtu wa kutupeleka hapo kutokea Munira. Hatukuwa na ubavu wa kukodi teksi kama tulivyofanya siku tuliyowasili Cairo. Ilitubidi tutimbe mguu tupite tukiuliza njia kwa Kiarabu chetu cha kubabaisha. Hata hivyo, kila tuliyemuuliza hakuwa na muda na sisi. Alitusikiliza akatupuuza na kutuona wajinga. Watu wa nchi hii wako vipi? Abdalla aliuliza. Tulikuwa tumekazana tukitafuta Zamalek. Si nilikwambia kuwa tumefika nchi ya Firauni? Nilimwambia. Sasa ndo nini? Aliniuliza. Firauni alikuwa anajiona ni yeye tu, hakuna mwingine kama yeye. Na watu wa nchi hii wamerithi tabia hiyo, nilimwambia. Tulikuwa tukikata kona za mitaa ya ndani ndani iliyokuwa imejaa wachuuzi na maduka ya rejareja. Tulikuwa tukielekea kule ambako tulidhani tu kuwa ndio Zamalek. Tulizunguka mpaka mwisho, tulijihisi kama tuliokuwa tukicheza kinyuki kipenyapenya. Tukizunguka halafu tukirudi pale pale tulipotoka. Mitaa ya Cairo ikituchezesha ngoma. Turudi, alishauri Abdalla. Lakini tulikuwa tumeshapotea njia. Hatukujua tulipokuwa tunakwenda, hatukujua namna ya kurudi. Tulikuwa tukihangaika, tulikuwa kama samaki walioingia demani. Walijua namna ya kuingia, hawajui namna ya kutoka. Tulielekea kule tulikodhani kuwa tukirudi, tulifuata barabara iliyokuwa imejaa mizingo na mizingile. Tuliifuata vile vile ilivyokuwa, ikituingiza kwenye vipenyo na vichochoro mpaka tulipotokea kwenye baraste iliyokuwa imenyoka sawasawa hadi upeo wa macho. Cairo palikuwa na baridi ya kuburudisha na kuchangamsha. Ulikuwa msimu wa kipupwe. Barabara ilikuwa imejaa watu tele. Wengine walikuwa wanakwenda kule tulikokwenda sisi, wengine walikuwa wakija kule tulikotoka. Walikuwa wamefuatana kama waliokuwa katika mihadhara. Magari yalikuwa yanakwenda huku na kule. Treni zilikuwa zimehanikizwa kelele na magurudumu yake yaliyokuwa yakiwaruza kwenye vyuma vya njia zake. Tulifika mahali ambapo tuliwakuta watu tele. Walikuwa wamemzunguka mtu aliyekuwa katikati akimchezesha ngoma ngedere na watazamaji wakishangilia. Nilisimama kutaka kuangalia, lakini Abdalla alinivuta na kuniambia, "Twenzetu bwana, hapo wengine ni wezi." Sikumjali kwa kuwa nilikuwa sina cha kuibiwa. Kwa mbele kidogo tulikutana na mtu aliyeonyesha kuwa ni msomi. Alikuwa amevaa suti ya buluu na tai nyekundu. Mkononi alichukua mfuko wa ofisi. Nilihisi kuwa huyu ndiye wa kumuuliza. Nilimuuliza kwa Kiingereza ilipo barabara ya Ahmed Ishmet, mtaa wa Zamalek. Alatul, alinijibu na akaenda zake. Nilielewa kuwa alituambia twende moja kwa moja, lakini sikuelewa moja kwa moja ile ilikuwa ni mpaka wapi.
Barabara yenyewe ilikuwa imenyooka mpaka upeo wa macho. Tulilifuata jia hilo ambalo lilikuwa na maduka makubwa makubwa pande zote mbili mpaka tulipotokea mahali palipokuwa na kizingo cha kuzunguta magari. Mzunguko huo ulikuwa katikati ya uwanja mkubwa uliokuwa na shughuli chungu nzima. Hapo palikuwa Midan el Tahrir au uwanja wa Uhuru. Ule mzunguko wa kuzunguka magari uliokuwa katikati ya njia kuu nne, kila mmoja ikielekea upande wake. Upande wetu wa kulia kilikuwepo kituo cha treni za barabarani, na watu waliokuwa wamejaa hapo tele waligombania kuingia katika kila treni iliyosimama hapo. Upande wetu wa kushoto lilikuwepo jengo kubwa ambalo baadaye tulikuja elewa kuwa humo zilikuwemo ofisi mbalimbali za serikali. Mbele yetu lilitusimamia pandikizi la nyumba, juu limebeba maandishi yaliyoandikwa Nile Hilton. Kwenye uwanja huo walikuwepo watu waliokuwa na kila aina ya biashara ndogo ndogo. Vilikuwepo vibanda vidogo vidogo na kuuzia vinywaji baridi. Wauza mikate walikuwa wamebeba masusu yaliyokuwa yamejaa mikate ya Ish Balad. Wasafisha viatu walikuwa wakiranda na vibao vyao vya kumwania kila waliyemuona na kumlazimisha wamsafishe viatu. Shughuli zilizokuwa hapo zilitosha kumshughulisha mtu, kumbabaisha na kumtia mtafaruku na wasiwasi. Nilibakia kuduaa nikiwa nimeshangazwa na umati wa watu waliokuwa wakihangaika katika kila pembe ya uwanja ule. Kila mmoja alikuwa kashughulika na lake. Hapana aliyekuwa na haja ya mwenzake. Hapo palikuwa kelele mtindo mmoja. Tulitaka kukata njia ili tuvuke barabara twende upande wa pili. Gari lilitupita mbio mbele yetu, nusura litugonge. Dereva alitupigia kelele akatupita kwa kasi. Kumbe tulikosea upande wa kutazama. Hatukujua kwa kuwa nchi ile magari yalipita kulia na sio kushoto kama tulivyozoea. Tulivuka barabara mbio huku Abdalla akilalamika, angetuua mshenzi yule. Tulipofika upande wa pili, nilipumua kwa nguvu na kushukuru kwa kunusurika na ajali ile. Kumbe huku wanapita kulia? Niliuliza. Si ndio mimi nashangaa, alisema Abdalla. Mimi nilipoiona ile gari kwanza nilidhani dereva yupo wrong side, aliendelea. Tulipofika safari yetu ilikuwa kama uzi ulioingia matata. Hatukujua namna ya kuuzongoa. Tulikuwa hatujui kama tulikuwa tunakwenda au tunarudi. Tulibakia kutazamana katikati ya vurumai ya mahali pale. Sote tulikuwa mazuzu. Twendeni, aliamuru Abdalla. Alionekana kama mtu aliyezindukana kutoka katika bumbuazi. Abdalla aliongoza, mimi na Shaban tukamfuata. Tulielekea kwenye majumba marefu yaliyoelekea mbinguni. Lazima kule ndiko Zamalek, alisema Abdalla akituonyesha yale majumba. Nakumbuka kuziona nyumba zile wakati tukitokea stesheni ya reli, alisema. Kweli na mimi nilitilia mkazo. Nilihisi kuwa tulikwisha liona boya ambalo lingetuongoza katika safari yetu. Kumbe tulikuwa tunakwenda haturudi. Tulikwenda moja kwa moja mpaka tukafika kwenye barabara nyingine iliyopita kando kando ya mto Nile. Yale majumba marefu tuliyoyaona yalikuwa kule ng'ambo ya mto. Hapo mto ulikuwa ukielea taratibu kama kwamba ulikuwa umechoka sana baada ya safari ndefu ya kutoka Uganda. Mashua na merikebu zilikuwa zimeegesha pembezoni mwa mto huo na kuonyesha mandhari ya bandari iliyokuwa barabarani. Tulikwisha jua kuwa Zamalek ilikuwa ng'ambo ya mto Nile. Kwa hivyo ilitubidi tukitafute kivuko cha kutufikisha kule. Kwa mbali upande wetu wa kulia tuliiona alama iliyofifia ya kitu kama kivuko kilichouvuka mto ule kutoka ng'ambo moja hadi ng'ambo ya pili. Mkono wetu wa kushoto pia palikuwa na kitu kama hicho. Tulionyeshana na nikawaambia wenzangu, hapana shaka zile ni daraja. Hatukujua ni ipi kati ya zile nilizodhani kuwa ni daraja ingelitufikisha Zamalek.
Niliwashauri wenzangu kuwa tuulize, kwani kuuliza si ujinga. Wakati tukiulizana ni daraja lipi kati ya yale mawili litakalotuvusha na kutupeleka Zamalek, alipita msichana. Alinitazama nami nikamtazama, akanichekea. Nilimsalimia kwa Kiarabu kama vile alivyonifundisha yule mtumishi wa ubalozi wa Misri kule Khartoum. Alinijibu kwa Kiingereza, fine. Nadhani alijua kuwa sisi tulikuwa wageni. Nilimwomba radhi ya kutaka kumuuliza, akasimama. Alikuwa mrefu wa wastani na urefu wake ulizidishwa kwa viatu vya visigino virefu alivyokuwa amevaa ambavyo vilimfanya awe na mwendo wa kurukakara. Alionekana kama suriama wa mzungu na Mmisri. Nywele zake zilikuwa ndefu nyeusi alizozisokota mkia ulioangukia mgongoni. Mbele alizitoa usuluti ulionyiririka kwenye jicho lake la kushoto. Juu ya macho yake madogo ya rangi ya hudhurungi alikuwa na nyusi nyingi nyeusi za kifungo. Alikuwa amevaa kikoti kizito kujikinga na baridi na skati fupi ya rangi kama ya kile kikoti. Ilimfika mapajani na kumbana kila sehemu iliyokuwa baina ya kiuno na mapaja yake. Aliniuliza nilihitaji msaada gani. Alikuwa anazungumza kwa lafudhi nzuri ya Kiingereza. Nilimuuliza ulipokuwepo mtaa wa Zamalek. Alinionyesha ng'ambo ya mto Nile iliyokuwepo mkono wetu wa kulia. Wakati tukielekea kule alikotuelekeza, tulifuatana mguu kwa mguu. Wakati wa safari yetu hiyo tuliingia katika mazungumzo. Alikuwa na hamu ya kutaka kutujua. Alitaka kutujua sisi tulikuwa nani, tulitokea wapi na Cairo tukifanya nini. Mimi ndiye niliyekuwa msemaji kwa kuwa nilikimudu Kiingereza vizuri zaidi kuliko Shabani na Abdalla. Wao labda waliyachomea maelezo yangu kwa neno moja moja pale walipohisi labda nimekosea. Na mimi nilimuuliza jina lake, aliniambia akiitwa Najat. Nilimwambia kuwa hilo lilikuwa jina zuri nililolipenda. Nilipomwambia hivyo alicheka sana. Alinitahadharisha nisije nikampenda na mwenye jina hilo. Nilimtazama na yeye alinitazama, lakini hakuweza kunichanganyia macho. Aliinamia chini kama mtu aliyejawa na haya. Nilimuuliza na yeye akifanya nini Cairo. Aliniambia kuwa yeye alikuwa mwanafunzi. Nilimuuliza akisoma wapi? Aliniambia kuwa akisoma chuo kikuu cha Cairo. Nilimuuliza akisomea nini? Alinijibu kuwa akisomea lugha. Nilimwambia ndiyo maana akizungumza vizuri lugha ya Kiingereza. Aliniambia kuwa hiyo siyo sababu. Aliniambia kuwa baba yake ni Mwingereza. Nilipomuuliza baba yake akifanya nini Misri, alinieleza kuwa alikwenda Misri kwa ajili ya kufanya utafiti wa kuchimba vitu vya kale, lakini aliselelea Misri maisha yake yote baada ya kukutana na mama yake. Nilimtazama kwa jicho la kumhusudu, wala sio la hasada. Niliwaza, ya laiti na mimi ningelikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu kama alivyo Najat. Hiyo ilikuwa ndiyo ndoto yangu, ndoto iliyonitoa kwetu ikanitia katika shida na misukosuko. Mazungumzo yetu yalistawi na tulipotanabahi tulijikuta katika lile daraja ambalo kule tulipokuwa tuliliona lipo mbali. Najat alituambia kuwa daraja lile likiitwa Kubri Zamalek, yaani daraja la Zamalek. Alitufahamisha kuwa mtaa wa Zamalek ulianzia mwisho wa daraja lile. Hapo ilitubidi tuachane, Najat aende na njia yake na sisi tuende na njia yetu. Tulipeana mkono tukaagana. Tulimshukuru kwa kutuonyesha njia. Tulipokuwa tukiagana alitukaribisha tukamtembelee chuo kikuu cha Cairo, na sisi tulimwahidi kuwa tungelifanya hivyo tukipata wasaa. Daraja la Zamalek lilikuwa limebebwa na mihimili ya zege zito na vyuma madhubuti. Vilikuwa vimeshindiliwa kuanzia chini ya maji ya mto Nile hadi juu lilikotandikwa daraja hilo, kuanzia ng'ambo moja ya jiji la Cairo hadi ng'ambo nyingine. Lilikuwa limelala imara.
Uvuka mto Nile huku maji ya mto huo yakipita chini yake, usiku na mchana, daima dahari. Kila siku lilikuwa likihimili vishindo vya mamia ya watu na magari yalivyokuwa yakimezwa na daraja hilo pale yalipoanza kulivuka na kutemwa upande wa pili kwenye barabara kuu. Tuliingia katika mkururu wa watu waliokuwa wakivuka wakati ule. Wale ambao walielekea kule tulikokuwa tukienda sisi. Waendao kwa miguu walipita pembeni ili kuyapa nafasi magari yaliyopita katikati ya daraja. Daraja la Zamalek liliishia mwanzo wa barabara iliyokuwa imejaa maduka ya matunda katika pande zake zote mbili. Masanduku yaliyokuwa yamepangwa nje ya maduka hayo yalikuwa yamejaa chenza na machungwa yaliyokoza rangi ya manjano kwa kuiva vizuri. Matikiti yalikuwa yamepangwa moja juu ya jingine. Mengine yalipasuliwa katikati ili kuwatamanisha na kuwavutia wapita njia kwa rangi ya waridi iliyokoza ya nyama ya ndani ya matikiti hayo. Vicha vya zabibu nyekundu na za kijani vilikuwa vimepangwa vizuri ndani ya masanduku. Forosadi nyekundu zilizoiva vizuri zilikuwa zimetiwa ndani ya vifuko vya karatasi, zimejazwa mpaka juu kuwavutia wateja. Matufaa mengine ya kijani na mengine mekundu yalikuwa yamepangwa kwa mpangilio mzuri wa umbo la kichuguu. Jitihada zote za wenye maduka yale za kuwadodesha na kuwatamanisha wapita njia angalau wazitazame tu bidhaa zao hazikuwa na athari yoyote kwetu. Tuliyapita maduka hayo hivi hivi. Tulikwenda moja kwa moja mpaka tulipoikuta barabara iliyochepulia kulia kutokea katika ile barabara tuliyokuwa tukiifuata. Mbele yetu palisimama kibao cha rangi ya buluu kilichokuwa kimegongomelewa kwenye ukuta wa nyumba. Kilikuwa kimeandikwa kwa maandishi ya Kiarabu, Sharia Ahmed Ishmet. Nilicheka kwa kujua kuwa mtihani wetu wa kuitafuta Zamalek ulikuwa umemalizika. Tulipotaka kwenda labda palikuwa ni pua na mdomo tu. Na kweli tulipoenda hatua chache tu kwa mbele kidogo tuliiona nyumba nambari 15.